Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Mwanadamu, nakujia tena kwa mara nyingine na awamu nyingine ambayo Mungu amenipa neema. Nakuja kukukumbusha ya kwamba unakumbuka ya kwamba wewe uliumbwa na utarudi mavumbini. Mwili wako uliumbwa na utarudi mavumbini. Roho yako ilitoka kwa Mungu na itarudi ilikotoka.
Hakuna mtu ambaye hatakufa.
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea.
Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili.
Nafahamu tunaishi katika kipindi ambacho watu hawataki kusikia jina Mungu.
Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
Tunaishi katika kipindi ambacho watu hawataki kusikia kuambiwa wawe watu wema.
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga,
Tunaishi katika kipindi ambacho inaonekana ni kama aliye juu aendelee kuwa juu, aliye chini aendelee kukaa chini huko huko na kuminywa na kukandamizwa zaidi.
lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
Lakini mimi nakukumbusha tu ya kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu wote tutarejea. Nafahamu hayo ni maneno ya aya ya Qur'ani, lakini hata Biblia imesema hivyo hivyo ya kwamba kuishi ni mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Mimi nafahamu kila nafsi ya mwanadamu itaonja umauti, na kama itaonja umauti, kila nafsi ya mwanadamu itatoa hesabu ya vitu ilivyovifanya duniani. Najua ziko nyakati ambazo watu wanaonisikiliza, iwe ni Waislamu kwa Wakristo, ni watu ambao wamejaa shughuli nyingi za kufanya, ni watu ambao hawana muda wa kutulia mbele za Mungu na kufanya ibada, na mambo au masuala ya Mungu ni mithili ya vitu vya upuzi kwao, au hata kama sio vya upuzi, lakini hawana muda wa kuvifanya. Yani ukishaona kitu unasema sina muda wa kukifanya, manake automatically hicho kitu ni cha kiupuuzi.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo
Kisingekuwa cha upuuzi ungekuwa na muda wa kukifanya. Yani kwa mfano, kula chakula kwako una muda wa kula chakula kwa sababu sio kitu cha kipuuzi, lakini hauna muda wa kwenda msikitini kuswali au kwenda kanisani kuswali, kusali, kumwabudu Mungu kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana ni cha kipuuzi.
vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndiyo tunaita Mungu kampiga, hasa yule anayetenda wema
Na kwa nini hauna muda wa kwenda kufanya hivyo? Kwa sababu utaambiwa maneno kwamba uache ubaya, utaambiwa maneno uache ubaya.
ndiye tunamwita dikteta,
Sasa hapa siongei na mtu fulani, naongea na wewe unayenisikia, naongea na wewe, pamoja na kwamba ni kweli mazingira tulionayo kuna watu tu fulani ambao ndio ni kama wanaongoza kwa ukatili na kuvuruga vuruga kila kitu kisiende kinavyotakiwa.
anayesababisha watu watende wema ndiye tunamwita Freemason. Andiko inasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi,
Sababu nilikuwa nasikia taarifa jana kwamba kioo kilichokuwa kinauzwa 50,000 wakati fulani kwa jamaa aliyekuwa anaitwa Magufuli, sasa hivi kinauzwa 120,000 wakati fulani wa mtu anayeitwa Samia.
lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu. Tumekuwa wanyama kwa sababu ya ushawishi wao. Dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho mbaya hiyo.
Na tunaishi kwenye kipindi, yani wakati huu sio uongozi wa mtu anaitwa, kinaitwa kipindi cha Samia.
Tuonane kwa kimu wa mwisho.
Lakini mimi nakwambia kwamba ni kweli ziko nyakati ambazo ukiongea vitu kama hivyo unaonekana ni kama mtu ambaye anakuwa kwenye hatari fulani. Ila uhalisia na ukweli, mimi nikwambie, ziko nyakati ni kweli watu mnaweza mkawa mnapiga hela na watu ni kama wanafurahi, lakini hivi unatambua kwamba ziko nyakati hata watu wa dini yako wanaweza wakatamani wewe ufe. Yaani wanaweza wakatamani ufe. Mimi naamini wako watu wengi tu ambao wanaomba maombi na dua za kila namna.
Kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi
Mimi siko, kwa sababu mimi siwezi nikamwombea hata mtu mwovu kufa, kwa sababu najua kufa sio njia ya kumaliza tatizo.
na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamiza, ama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi.
Kwa mimi, kwa maisha yangu siwezi nikamwombea mtu kufa. Naweza nikamwombea mtu abadilike, nafsi yake igeuke, lakini sio afe.
Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu, hufurahi na kusema Mungu amempiga.
Ila nafahamu wako watu wengi tu, wako watu wengi ambao hata kwa bahati mbaya wakisikia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa baadhi ya watu ambao wanafanya vitu fulani na maamuzi fulani ya kikatili katili, unakuta huku gesi zinapanda, huku mafuta yanapanda, huku bati zinapanda, huku vifaa vya ujenzi vinapanda, huku mbolea zinapanda.
Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata, eti ndo kushukuru kwa kila jambo.
Mpendwa, mimi nikwambie kweli, ziko nyakati ambazo watu wanaonyesha wanakuchekea, lakini wakisikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wanafurahi.
Leo kufa kwa Mwafrika ndio ushindi
Asikudanganye mtu, wanafurahi.
Sasa mimi nataka niongee tu, niongee na wewe mwanadamu kwamba watu hawatakupenda kwa sababu una pesa au una cheo fulani. Watu watakupenda kwa sababu umejaa wema. Watu watakupenda kwa sababu umejaa wema. Ziko nyakati wewe hujui, watu hata walio karibu na wewe ukifa wanafurahi kutokana na vile ulivyo mkatili sana. Ukifa wanafurahi, wanaona wamepumzika mzigo wa ukatili ulionao. Sasa kwa nini uishi maisha ambayo watu wataanza kukuombea mabaya? Kwa nini uishi maisha ambayo watu wataanza kukuombea ufe? Yaani watu wanaanza maombi magumu. Sio mimi, nimeshakwambia mimi siwezi nikaombea mtu aina yoyote afe. Nitaombea mtu abadilike, sio afe. Lakini kwa nini uishi maisha ambayo hata watu wa dini yako wanasema ah, ikitokea tu huyu mtu yani inna lillahi, yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani tutapumzika kidogo. Kwa nini? Kwa nini kusiongoa kuna maisha ambayo watu ikitokea siku wamesikia watu wana mimi nasema mwanadamu ni wema, kwa sababu napata image ambayo aliishi mtu miaka tu yapo hapa karibuni, alikuwa anaitwa Magufuli. Watu walipokuja kusikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ya kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Ndugu, ilikuwa ni kila mmoja anasikitika na kila mmoja anasema tutaishije sasa. Na ni kweli vile vya tutaishije sasa ndo tunakuja kuviona sasa tunavyoishi, tunakuja kugundua kwamba kuwa ni kweli kuna wanadamu wanaishi kuangalia matumbo yao, kuna wanadamu wanaishi wanaangalia kujaa wema. Sikia mtu wa Mungu, jaa wema, jaa wema, fanya ibada, jaa wema, vinginevyo utakufa kifo ambacho kuna watu watafurahi. Kufa kupo, hukumu ipo. Huo unasoma Biblia, unasoma Qur'ani, kufa kupo na umepewa kuishi mara moja. Hivi kwa nini huku kuishi mara moja usinge kutumia vizuri? Unajua mimi najua nimepewa chance ya kuishi mara moja, na hivi ninavyoishi mara moja nataka niitumie hii chance vizuri. Nataka hii chance ya kuishi mara moja niliyopewa niitumie kwa namna ambayo hata watu watakapoona watasema hapana, huyu ni mmoja kati ya mtu alitumia siku zake za kuishi vizuri. Mbona wako watu wametumia siku zao za kuishi vizuri na kila mmoja anapongeza akiona. Kwa nini usingekuwa na wewe pia unatumia siku zako za kuishi vizuri? Mimi nakusii, ishi vizuri tu. Nakusii, naongea mfano wa mtu mwenye wendawazimu, lakini nasema ya kwamba kifo kipo. Ibrania 9 mstari wa 27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja. Ibrania 9:27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu. Tumepewa kuishi mara moja na kufa mara moja. Baada ya kufa ni hukumu. Usitegemee kwamba kuna nafasi nyingine utapewa ili ufanye wema. Hata kama kuna ubaya fulani umefanya, dawa ya ubaya au dawa ya dhambi huwa ni kutubu. Dawa ya ubaya sio kuendelea kufanya ubaya mwingine. Yaani umefanya ubaya, watu wameumia, unasema kwa sababu ya ubaya niliyofanya basi nadhani sitasamehewa, ngoja niendelee kufanya ubaya zaidi. No, haiko hivyo. Umefanya ubaya, watu wameumia, unatubu, unageuza, unaanza kufanya mema, watu wanaelewa, wanajua umebadilika, umegeuka, umeanza kufanya mema. Maombi ya watu ya kwamba itokee tu inna lillahi wa inna ilaihi yanageuka na wanaanza kukuombea mema. Najua wengi hata wakiwemo yani kama ni huyu rais wetu, wengi hata wakiwemo Waislamu hawaongei tu hivi hadharani kwa sababu wengi ni waoga na wanaogopa kufa. Lakini mimi nasema kweli, wako watu hata Waislamu wanasema kabisa, itokea siku tu rais inna lillahi wa inna ilaihi, yani kabisa kabisa amerejea tu kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nikwambie kweli kwamba tunaokwambia ukweli kwamba ni vizuri kugeuka na kuanza kufanya mema kwa watu. Ni watu ambao tunakuwa tunampenda mtu zaidi kuliko wale ambao wanakuwa wanakuombea dua. Wanakuombea dua za kila namna za chini chini. Hata kama hadharani wanasema tumuombee dua jamani, afanye kazi vizuri, lakini sirini wanakuwa wanasema dua zetu ni kwamba wakati wote Mwenyezi Mungu ungeichukua hii roho ili tupate kupumzika. Mwanadamu jaa wema. Ukiwa ni kiumbe ambaye umejaa wema, utakuwa ni mmoja kati ya mtu mwenye mguso sana Duniani. Mwanadamu jaa wema, mwanadamu jaa wema.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo
Nakwambia tu, mwanadamu jaa wema, utakuwa mmoja kati ya kiumbe wa maana sana duniani ukijaa wema, lakini vinginevyo nakwambia utakuwa mmoja kati ya mtu ambaye unaweza ukawa unadharaulika sana.
vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndio tunaita Mungu kampiga,
Unaweza ukawa unadharaulika sana katika jamii, lakini wewe mwenyewe haujui, unaona ni kama vile watu wanakuheshimu.
hasa yule anayetenda wema
Kumbe heshima ya kweli haitokani na mali. Heshima ya kweli inatokana na wema mtu uliofanya.
ndiye tunamwita dikteta,
Wema mtu anaofanya ndio unaotengeneza heshima, unatengeneza namna ambayo yule mtu anakuwa
anaye sababisha watu watende wema ndiye tunamwita Freemason.
ananenwa vizuri katika jamii. Katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini.
Maandiko yanasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu.
Walio matajiri wa ulimwengu sasa, wenye vyeo, marais, wabunge, mawaziri, mmoja kati ya watu ambao sasa kama pa Tanzania wanafanya kila wanachotaka.
Tumekuwa furu wa nyama kwa sababu ya ushawishi wa huu dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho mbaya hiyo.
Unaona watu wenye maviwanda sasa unakuta vitu vya viwandani vinapanda tu bei, vitu vya wakulima vinashuka bei, vya viwandani vinapanda bei. Manake aliye juu aendelee kuminya, aliye chini aendelee kuumia.
Tuonane kwa hakimu wa maisha,
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
tuonane kwa hakimu wa maisha.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri wa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi
Lakini wengi sasa hawawi matajiri wa kutenda mema, wanakuwa matajiri wa kujitajirisha na kujenga manyumba.
na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, kama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi.
Mwanadamu, hautakufa na majumba, hautakufa na viwanda, hautakufa na chochote. Ikitokea siku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utazikwa kwenye udongo na utazikwa kwenye kaburi moja.
Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojawivu, hufurahi na kusema Mungu amempiga.
Magari, mali, vitu vyote ulivyo navyo mwanadamu, utazikwa kwenye kaburi moja.
Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata.
Utazikwa kwenye kaburi moja. Sio kwamba nakutisha, nakwambia kweli. Wako watu wengi ikitokea, yani na mimi nakwambia tu kweli kwamba kuna watu kama kwenye nchi ya Tanzania wako watu wengi ikitokea wamesikia msiba wenu watashangilia kweli. Sio mimi. Mimi nawaambia hivi kwa sababu natamani mgeuke na watu waanze kuwaona kwa jicho zuri, au waanze kuwatazama, kuwafurahia, kuwaona ni watu wa maana.
Eti ndio kushukuru kwa kila jambo. Leo kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe.
Lakini vinginevyo basi kuna siku unaweza ukasikia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na mwisho wa siku unakuta tu watu shangwe na kelele za kila namna zinaendelea kwenye viwanja na mitaa mbalimbali kwa sababu ya tukio ambalo limetokea.
Tumekuwa furu wewe. Eti wanaobaki ndio wema. Nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho,
Lakini mwisho yote Mungu hakutaka uishi hivyo, na hakuna Mungu wa aina hiyo.
hakimu wa mwisho,
Ukumbushe tu wanadamu, jaa wema, jaa mema.
tuonane
Hapo ulipo umewekwa tu kwa nafasi, na huenda ilikuwa ni nafasi ambayo takiwa tu ujaribiwe, sio nafasi ya wewe kukaa forever.
hakimu wa mwisho. Najua kuna utakayeheshimiwa duniani.
Umewekwa tu kwa nafasi. Nafasi wazipo, zinakuja zinapita, ila thamani ya roho yako itabaki pale pale.
Hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa.
Kristo awe nawe.
Tuonane kwa hakimu wa